Walimu wilayani Handeni mkoani Tanga wametakiwa kuzingatia maadili ya kazi yao ili kuweza kuisaidia serikali kupambana na mmomonyoko wa maadili unaoendelea kujitokeza kwenye jamii. Kauli hiyo imetolewa na Katibu Tawala wilaya ya Handeni Mashaka Mgeta wakati akifungua mkutano mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania wilaya ya Handeni na kusema kuwa walimu baadhi wamekuwa wakikiuka maadili ya kazi, hivyo wabadilike na kuzingatia kanuni zao.
Na wajibu wa walimu katika kukuza maadili kwenye jamii yetu. Na maadili haya yanaanza na sisi wenyewe walimu. Sasa hivi tunaangalia kuna matendo ya ovyo mengi yanafanywa. Mimba za utotoni ziko nyingi sana. Na baadhi ya matukio kule TSC tunajadili yanahusu walimu. Wako walimu wanatuhumiwa. Wachache wapo, wachache. Wengi hawafanyi hivyo, lakini wachache wapo. Kwa hiyo inabidi sisi wenyewe tuanze kuangalia ni namna gani tunayaishi maadili ya walimu wetu kabla hatujaambukiza mbegu hii kwa watoto na jamii inayotuzunguka.
Awali katibu wa chama cha walimu wilaya ya Handeni Yahaya Mgaza amesema kuwa wanakabiliwa na changamoto mbalimbali za kiutendaji ikiwemo kuchelewa kupewa taarifa endapo mwalimu akipata changamoto za kiutendaji.
Chama cha Walimu Tanzania wilaya ya Handeni tumepitia changamoto kadhaa katika utoaji wa huduma kwa walimu. Moja, ofisi kutopata taarifa kwa wakati linapotokea tatizo la mwalimu. Baadhi ya wawakilishi kutofanya vikao mahala pa kazi kwa kufuata kanuni na katiba ya chama. Mtazamo tofauti kwa viongozi wa walimu kuona CWT na kazi ya kudai haki tu kuliko kuhimiza uwajibikaji na tija.
Akitoa shukrani kwa niaba ya walimu wenzake, Mwalimu Mawazo Mjela amesema wanashukuru serikali kwa kuanza kutoa malipo yao ya fedha za likizo, hivyo changamoto ya kukosa fedha hizo kupungua.
Kuna kero ambazo tunaweza tukasema zimepata jibu. Mojawapo ni kulipwa fedha za likizo kwa wakati. Walimu, uongo kweli? Tunalipwa fedha hizo kwa wakati kwa wale ambao wanastahili kulipwa. Tena wakati mwingine zinalipwa hata kabla ya kwenda likizo. Lakini pia tunaendelea kupanda madaraja vizuri tangu yalipofunguliwa. Kwa wale ambao wanastahili wanapata.
Mkutano huo wa chama cha walimu ni mkutano wa kawaida ambapo ni wa nusu muhula kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali ya kiutendaji. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.